Vipi?
Safi shem, kwema?
Safi, safari yako?
Ah, naenda zangu genge. Nitaenda wapi mimi ndio nishafika.
I see. Bwana yule yupo.
Ah, ametoka mara moja. Ila yupo leo hajaenda kazini. Ametoka mara moja.
Na ngoja simu yangu unajua haina salio, nimeshindwa kumpigia. Najua namkuta.
Basi utamkuta, msubirie utamkuta. Mimi nafika hapo dukani mara moja nakuja.
Aha. Basi sawa, haina shida.
Ah.
Mimi namkuta.
Ah.
Lakini kila kitu kiko sawa.
Eh, kila kitu kiko sawa.
Ah.
Kuna au una ujumbe wake?
Basi sawa. Ah, sina ujumbe wake, nilikuwa nataka tuonane naye mwenyewe.
Mm.
Nataka nionane naye mwenyewe. Sasa kama hayupo na kama unaniambia kwamba anaweza akarudi sasa hivi, bora ningeenda kumsubiri subiri.
Yupo. Lakini rafiki yako si ndo kama unavyomjua mambo yake. Leo tena karudi asubuhi. Kila anavyoongea, nishachoka kuita watu kila siku kuongea. Naonekana tena mimi nina hila kwa sababu nimeolewa, nimekuwa ndani na kupewa chakula. Lakini chakula hakijanileta mimi kwake. Mimi alonileta ni mapenzi kwa sababu hata mimi kwetu nakula au kwetu mimi mwenyewe nilikuwa nakula, sio kama aliponitoa nilikuwa nashinda njaa au kanitoa sijui wapi shimoni, hapana. Mimi nimekuja kuishi na yeye, tumeoana kwa sababu ya mapenzi. Lakini naona mwenzangu tabia zake hataki kubadilika.
Kwa hiyo karudi asubuhi.
Saudi asubuhi yuko hapo kaegesha tambi lake hapo.
Unajua haya ni mahusiano. Muda mwingine mtu ukiyaingilia unaonekana mnafiki. Unajua kwa sababu kuna watu tuliofunzwa, tulioingia suna polini, tunaambiwa watu wanaolala wawili msiwaingilie mambo yao. Ndio maana ugomvi wa mahusiano bwana hata wazazi hawaingilii. Lakini kuna vitu ambavyo mtu unatamani kumshauri mtu. Unaona kabisa kwamba hapa unatakiwa utoe neno au uongee.
Wala unaweza kusema chochote cha kunisaidia mimi kwa sababu mimi naye binadamu unachoka. Moyo ukivumilia sana nao muda mwingine unachoka. Nisije kufanya vitu vya ajabu nikaonekana mimi sio. Mimi naye binadamu, unaweza ukanipa kitu cha kunisaidia nikaendelea kuwa strong, lakini mpaka nilipofikia sijui, acha tuone.
Tatizo mtu anaweza akajitoa akasema nakwambia kitu kwa upendo kabisa, nakwambia kwa kukusaidia, kwa kukutetea, kwa sababu haya ni maisha na mapenzi ni maisha. Mtu anavyotaka kukushauri kwenye mahusiano yako, inatakiwa na wewe naye uwe unamwonyesha ushirikiano.
Ah, mimi siwezi kuacha kuonyesha ushirikiano kwa sababu unaniambia kitu ambacho mimi kitanisaidia na kwenye maisha yangu, kama walivyosema mapenzi na maisha. Sasa siwezi kuacha kukusikiliza,
Ndio maana wahenga wanasema bora ukosee kitu chochote kuliko kuoa au kuolewa.
ndo uyajue ya mbele tunapokutana nayo ndo tunaona kama da, ningejua. Maana yake Waswahili pia wanasema ningejua huja baada ya safari. Ndo hii ilionipata mimi.
Mwanzoni nilikuwa nakwambia, lakini inaonekana wewe ni mzito kidogo kuchanganua mambo. Nilikuwa nakwambia yani kama mtu muelewa mapema angekuwa ameelewa. Yule rafiki yangu mimi namjua. Yule rafiki yangu sio namjua leo, namjua juzi, namjua muda mrefu. Hakukuwa na kazi yote ya kufanya mtu akeshe jana. Mimi mwenyewe nilikuwa kazini na nimerudi mapema. Kulikuwa kuna kazi gani ya kukesha? Lakini ndio hivyo, mtu anaweza akataka kuongea kukusaidia, inaweza ikaonekana labda mimi nina tamaa, au labda mimi mbaya, au mimi mgombanishi, au mimi nina kitu ambacho nakitaka kwako. Ila mtu anaweza akaja akapambana kuokoa uhai wako, kwa sababu inakoelekea mbele ni magonjwa, inakoelekea mbele ukimwi upo, ukimwi upo.
Yaani hilo ndo kitu ambacho nakiwaza kila siku, nakiwaza kila siku. Kwa maisha kwanza kwa maisha gani ambayo sisi tunayo saizi, huwezi kuwa na maradhi.
Ukimwi upo.
Mungu wangu.
Na umeona Mungu sio nini? Hivyo ni vitu vya imani. Ukienda navyo vibaya vikusaidii kitu. Mtu unaweza kuomba Mungu kwa kanisani na mtu akuletea maradhi na unakufa. Na Mungu wako kwenye kitabu akusaidii chochote, unakufa pale mchana kweupe. Mungu ukishirikiana na moyo wako ndio unaweza ukafanya vitu vyote vikawa vinawezekana. Yeye mwenyewe anataka asubirie wewe naye useme kwamba naweza kufanya kile.
Naye anakupa power. Lakini ukianza kusema oh, nimwachie yeye, unapata maradhi.
Sasa nifanyeje shemeji?
Vitu vingine inatakiwa uwe na ubongo mnyumbulifu. Watu wapo wenye moyo, watu wenye upendo wapo. Umeona? Sema tu kikubwa, inawezekana mtu anaweza kawa yeye amechelewa kukuona, kukuwahi kukujua. Kuna mtu mwingine yupo ana upendo wa dhati kabisa, ila amechelewa kukuona, ndio maana akashindwa kufikisha ujumbe huu na taarifa zake. Lakini kuna mtu anaweza hata ukimwangalia tu appearance yake, kuna mtu huyu yuko serious, huyu anaweza akanipeleka nchi ya ahadi. Lakini ndio hivyo. Je, una jicho la utambuzi? Una jicho la
Hilo jicho mpaka saizi naona sina. Wewe kama una cha kunisaidia, cha kuniambia, cha kunishauri, maana natembea lakini mwili sio wangu na mawazo.
nilivyokuona nimejua kabisa kwamba umejipodoa, umependeza, ila furaha huna. Unajua kuna watu wapo tu kwa sababu nitafanyeje, nitaishi tu kwa sababu ili jinga langu, baya langu, lakini sio kweli. Kwanza maisha yanakuwa mafupi ukiishi kwa masononeko. Wewe ni mwanamke, inatakiwa uishi ukiwa unacheka muda wote, sura yako ilivyo nzuri. Haitakiwi kabisa usumbuliwe na vitu vya kijinga kama hivyo. Haitakiwi kabisa uishi kama mtu wa zamani. Sasa hizi dunia ni pana kubwa. Anakunyima furaha huyu, unachukua furaha pale. Kwisha. Hautaki maharage, unapika zako bamia, pika zako tembele, unapika zako mchicha. Yaani unajichagulia wewe cha kufanya. Umeshatoka kwenye dunia zile za zamani. Mtu mmoja anaoa wake wanne na bado analivumilia mume lake, unalivumilia. Mume halina lolote, unalivumilia, linarudi asubuhi unalivumilia. Hiyo dunia saizi haipo. Angalia tena, ili uwe una akili timamu, usitoke ukaenda mbali. Angalia tu, je, mume wako labda anaweza akawa na vitu tu vizuri anaambatana navyo ambavyo vyenyewe vinaweza vikakusaidia, vyenyewe vinaweza vikakutoa stress, vinaweza vikakufanya uenjoy. Na sio kwamba eti mtu anaweza akasema hivyo kwamba ukamwacha mume wako. Unaweza muda ukipata muda fulani kama hivyo, enda dukani hapa, yeye katoka ukanuna, suka kufanyaje, suka kalala nje, wewe unachepuka kidogo hapa chapu, unakuja nawe una enjoy. Yeye anajifanya ana enjoy huko, nawe una enjoy, ukirudi umelala na umelala.
Haya itakuwa maisha gani? Hiyo itakuwa ndoa kweli?
Tatizo ndo hivyo, wewe unataka ndoa, unaitunza ndoa, unaiheshimu ndoa, mwenzio muda huo hana kabisa. Wewe unajitunza, unaogopa maradhi, lakini mwisho wa siku maradhi yatakuja kwa sababu ya mume wako. Sababu mume wako yeye sasa kama analala nje, haya jana kazini tumeondoka mapema Ijumaa, yeye kalala wapi? Kalala. Na siku hizi sijui sasa hizi atakuwa anakunywa pombe lakini kwa siri. Anakunywa lakini kwa siri.
Ameniambia ameacha
Ameacha nini?
pombe.
Unafikiri kuacha pombe kama unaacha nini yani? Kuacha pombe mchezo? Kuacha pombe ni process.
Ala.
Kuacha pombe ni process. Suni utamkuta anapiga picha akapanda juu ya meza. Cheza muziki pade huko. Savoy ndio viwanja vyake. Mimi muona mimi usinione hivi niko single. Lakini mimi sina vitu vya ajabu ajabu. Yaani sijui eti kutembea nitoke hapa sio niende ni muziki, sio nikanywe pombe na nini. Kwanza mimi hata pombe nakunywa nyumbani. Sasa tunanunua pombe yangu naenda nyumbani naweka na kunywa. Mimi sio mtu wa mabia bia. Ya kusema eti nitoke hapa niende sio Savoy, sio niende Pade nikacheze muziki haka. Mimi nimechukua pombe yangu dukani, nakunywa nyumbani kidogo kidogo. Sinywi mpaka nilewe. Kidogo nalala. Kidogo nalala. Ndio hivyo. Shanganua ubongo. Namuona mume wako ana rafiki yake, rafiki yake ni mtanashati, ni mstaarabu, hana Mungu kwa Mungu.
Unataka kunisaidia au unataka kuniongezea mimi matatizo?
Matatizo yapi? Wakati nataka nikutoe huko kwenye stress.
Huoni hata aibu? Yule ni rafiki yako, unatusaidiaga matatizo yetu, kila kitu chetu unakijua. Leo hii mimi wewe ndio wa kunitoa stress. Huoni hata chembe ya aibu, chembe ya haya kibinadamu, chembe ya haya huna. Yaani kwamba sawa ndio urafiki unakufa au unakuwa unakuja.
Ukija unamtazama jicho gani rafiki yako? Au mimi unanitazamaje? Au mimi unaniweka kwenye kundi gani? Wakati unafikiria kusema hivyo au kuyafanya hayo au kusudio lako ni nini hasa kubwa?
Yaani mimi sio nia yangu mbaya. Mimi nia yangu ni kukusaidia. Sababu sehemu ulipo ni dimbwi la mawazo, unateseka, na mimi kama binadamu mwema ambaye nina uwezo wa kufanya ukaburudika, na sijakwambia umwache mume wako, unaweza ukaendelea kuwa naye na hiyo ikawa ni siri yetu mimi na wewe, si watu wazima. Mimi unavyoona hapa ndevu zote sijapewa bure. Mimi najitambua, najiheshimu. Najiheshimu. Yeah.
Tafuta njia nyingine.
Sio kwa ubaya, mtu unataka kumsaidia ukamtoa stress, lakini anakuona kama unajivunjia heshima.
Nani ana namba yako hii mzungu? Kuna mtu anachekesha. Vipi brother? Swali. Mbona anza tena kucheza cheza na majani tena?
Bora ucheze na majani kuliko ucheze na mioyo ya watu.
Kivipi?
Unafikiri mimi hapa nimecheza na majani na wewe umechezea mioyo ya watu, nani mtu hatari?
Sasa mimi nachezea moyo wa mtu vipi? Kwanza mwanangu, lile benchi liko wapi bwana mpaka tunakaa hapa hivi bwana?
Au sio tu na wewe umenikuta mimi nimekaa
Aya, mimi nimechezea moyo wa nani? Mimi kama mimi.
yaani jana nimemwona Nasi Pade,
Nasra, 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 Nasra.
afu nakuja kusikia eti mmeachana. Eh? Yaani mwanangu umeshindwa kuangalia katika wanawake wako wote yule dada alivyokuwa na upepo.
Upepo gani? Unaujua upepo eh? Hivi nanga, kumbe mimi nikafikiri labda hapa unaanza kuongea vitu vya maana, kumbe ndo unamuongelea huyo mpuuzi huyo. Mavi. Upepo unaonekana, nyota njema inaonekana asubuhi. Mimi tangu nilivyokuwa na yule nimepata nini bwana, zaidi ya mikosi mikosi tu na kuchukiana na mashemeji, ndugu, jamaa na marafiki. Eh? Upepo uko wapi? We mtu mwenyewe umekutana naye baa. Yaani ule mwanamke kisilani.
Poa, yaani yule dada vile alivyokuwa anaongea tunaona kabisa huyu innocent. Ana changamoto yoyote, changamoto na wewe. Yaani jinsi alivyokuwa anaongea tu.
Kosa sikiliza pande hizi. Ukisema usikilize pande moja unakuwa uwezi kujaji. Mimi sina kwambia nanga.
Mimi nakujua je, wewe utakuwa umemzingua tu yule dada.
Sasa mimi nimemzingua nini kwa mfano?
Kwa nini mmeachana?
Eh?
Kwa nini mmeachana?
Basi tu, yani ujue pigo zake, yani jinsi tulivyokuwa tunaishi.
Wewe niambie kwa nini mmeachana?
Sababu zipo nyingi. Yaani kiukweli.
Sema mimi nakwambia wewe hujapangiwa kutoboa.
Kwa nini?
Huwezi kutoboa.
Sababu zipo nyingi za kumwacha mtu.
Huwezi kutoboa.
Mimi sina kuchana. Kama sababu ya kwanza hivyo ulivyosema wewe, upepo. Yule pale hana upepo na mimi. Hana kabisa. Yaani katika watu ambao nipo nao, alafu sioni riziki ikiingia ni yule pale. Na hata nikipata inakuwa kidogo. Sijui umesoma, japokuwa yeye mwenyewe alikuwa anasema eti mimi nimekupenda wewe tu, sitaki hela yako, sijui nini, kumbe mnafiki.
Sio mnafiki, alikuwa anajua nini anachokizungumza. Wewe kwani ule wewe rafiki yangu, jamani.
Kuna mwanamke na mwanamke.
Wewe ngoja kwanza. Yule wewe kwa upajui.
Kwao kabisa mimi kufika sijafika.
Ah, ndo maana jamani mijitu mingine hii inakosa bahati.
Mimi nifike kwao. Mimi mwenzio ule kwanza mwenzio, yani kusema natembea naye hivi njiani. Mimi kwa naona jari. Yaani hiyo sasa hivi ndo nakupa.
Yule ex wako kaka yake, unamjua Sativa?
Sativa.
Eh,
Sativa yeye namsikiaga huyo.
ndo kaka yake.
Sativa.
Wale ambao akitoka anatoka na jiwago ni karibuni sita barabarani, ndo wale wanaoziosha, sio wanafanyaje? Wale wenye masheli hivi mjini, wenye mabucha hivi mjini, wenye supermarket hivi mjini, ndo kaka yake. Na wako hawa.
Toka bwana hapa nanga bwana.
Haya.
Mimi ananiambiaga na kaka yake sijui nini na nini yani.
Sativa ndo kaka yake.
Ah, we nanga we.
Na hata yule pale nimemkuta yuko na mtoto wa JCM, ndo bwana yake. Huyu nikikwambia umekosa bahati pumbavu, unakuja kuona mimi kama mwenda wazimu mwenzio na mimi sijui chizi.
Wewe unaweza kukutana na mtoto wa GSM.
Naslau.
Utaki haya.
Ah, yule mwanangu wewe hujui. Alafu mimi mwanangu jinsi nilivyo, mimi si blandi. Umeona? Ndio maana yule pale demu akananipenda mimi kutokana na mtaani, si ananikubali. Umeona? Na nikaona kabisa huu mimi nikisema niishi naye mimi ndo nitakuwa nampaisha yeye. Sababu haiwezekani mimi ning'ae afu yeye yupo tu. Unajua mimi napendaga pisi fulani hivi angalau kidogo.
Hapo ndo umebugi mwanangu, maisha umeyachezea.
Ah, we nanga yeye. Yaani eti GSM mwenyewe.
Maisha umeyachezea. Mtoto wa GSM yule mweupe yule ndo nimemkuta naye jana na ndo amenitambulisha. Bwana shemu, huyu mheshimu kama unamheshimu mdogo wako, huyu mimi ndo baba mtu. Na anafanya hivyo yuko nani Sativa yuko na wanae kule. Walichinja mbuzi. Yuko na wanae kule, nikaenda kwa Sativa nikaokota, nikala mbuzi nimesepa.
Naslau.
Na mpaka unakuwa unajiuliza wewe leseni unayo. Umeshindwa kuvumilia kidogo tu, hata bajaji angekupa, gari angekupa, pikipiki angekupa.
Ah, sasa nivumilie nini nanga? Yaani hivi afu watu wakishua wanaonekana nanga, watoto wakishua wanaonekana tu. Sio kama yule alivyokuwa. Yaani wewe mimi najua wewe hapo unataka eti unirushe roho mimi.
Mimi sikuhusu roho kwa sababu ngoja nikwambie kwa jinsi nilivyoongea naye na jinsi alivyokuwa anaongea na mimi.
Mimi yule.
Kusema labda mtarudiana uongo. Yaani uongo kusema mtarudiana uongo kwa jinsi nilivyoongea naye.
Sasa mimi si nimemwacha. Mimi ujue sio kama nimemwacha eti nimemwambia hivi. Mimi nilimpotezea tu. Unajua?
Nice ka move on. Yeah, ame move on.
Ujue ile ya kusema eti mmeachana hivi afu ndo unamwambia mtu sikutaki sijui nini. Ile kusema umfuate hivi ndio inakuwaga ngumu. Mimi yule si nimempotezea, mimi yule.
Basi kama umempotezea mtafutie, uone kama utadili naye, mtafutie.
Eti mimi nimempotezea tu. Yaani naweza hata nikasema.
Nimekuta na gari moja kali.
Nao.
Anaendesha Bentley. Tanzania si yako mawili yale.
Hebu ngoja. Wewe unamzungumzia na yupi kwanza?
Na asila wako.
Si ndio nilokuwa nayo?
Nimekuta na gari moja kali, ana meno yale ya dhahabu, amevaa, sikapendeza sana. Mimi jana kanikodesha laki hizi na nimekunywa pombe kweli kweli, sema nyama ndo nimeenda kula kwa kakake.
Ah, umesikia na
Laki hizi
akine. Auta kitatu.
300,000 na akataka kunigea dola 300, sema nikamwambia mimi bwana kuchange itakuwa jau. Dola 300 nimempa ndo kanigea 300 kwa sababu alikuwa ana hela zingine.
Nao. Na ujue na ule kuna muda mimi niliona kaa naumwa ule na wembamba wembamba wake na mtu kakonda rafiki yangu. Afu
Bonge la mtu.
amenenepa.
Bonge la mtu. Ulale.
Anenepa.
Naongea kidogo dogo, paza sauti.
Nanga wewe. Na unamjua mimi? Sasa mimi mbona mimi hakuniambia eti kama eti sijui kwao sijui namna gani vipi.
Atakuja. Wewe utakuwa ulikuwa na maslahi. Na hata sijui hata ulikuwaje rafiki yangu.
Yaani ule alikuwa yani unajua kama mbaya hivi ujue kutembea naye ni ujue, ndio maana mimi nikaona
Hiyo nje, hiyo safi, hiyo safi.
unajua zile
Safi.
kudumu naye mimi nikaona miausho ndio maana
Yaani kuna muda unakaa mpaka unasema kuna wale kimengi pata demu kama ule ana hela kama zile, wewe ananyenyekea na namba mpaka miguu. Mimi hadi kumsuka ningekuwa najifunza kusuka, yani sitaki. Kwa ningekuwa na wivu. Yaani mpaka yani anapokaa yeye moyo wako unalipuka.
mimi bwana mpaka sasa hivi naona kama sikuamini. Yaani wewe nanga unakuaga na miausho mingi.
Mimi usiniamini. Mimi usiniamini.
Sema si ulichukua namba yake? Haujachukua namba yake?
Unadili na mtu ambaye wakati mshaachana.
Au hujachukua kusema namba yake shemshem?
Ambake nayo ila nawasiliana naye.
Shakosa dodo.